Tanzania 360, yani TZ360 ndio channel yako ambayo inakupeleka kila mahali kukuonyesha vivutio, miradi na vitu mbalimbali vinafanyika hapa nchini. Leo nipo katika msitu wa Pugu Kazimzumbwi. Nazungumza na muhifadhi wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kutoka TFS Bwana Bala.
Pugu limetokana na mti ambao unapatikana katika msitu huu ambao unaitwa mpugupugu. Kwa hiyo watu baada ya kushindwa kutamka wakaamua kufupisha kwa kuita Pugu. Lakini jina hili linatokana na mti maarufu ambao ni kama climber, ni mti ambao wa kutambaa unaitwa mpugupugu. Kwa hiyo watu wakashindwa kutamka wakaita Pugu, ndio maana jina hili Pugu liliweza kuzaliwa. Mpugupugu umekuwa maarufu sana kwa sababu ni msitu ambao, yani ni mti au ni mmea ambao unapatikana pekee katika msitu wetu huu wa Pugu, na ndio maana umeweza kulibeba jina la huu msitu wa wilaya ya Kisarawe. Msitu wetu wa Pugu Kazimzumbwi ni msitu mkubwa wa mazingira asilia ambao una ukubwa wa hekta 8965. Msitu huu una vivutio vingi ambavyo vinapatikana katika msitu huu. Moja ya vivutio vikubwa ambavyo vinapatikana katika msitu huu ni bwawa la Minaki. Bwawa la Minaki ni bwawa kubwa ambalo lina zaidi ya square mita 21,000. Bwawa hili limekuwa kivutio kikubwa sana kwa sababu linatumika katika shughuli za uvuvi wa kitalii, lakini pia kupiga makasia. Limekuwa ni kivutio kwa sababu wengi wakifika wanatamani aidha avue samaki au apige makasia. Sambamba na hilo, katika msitu huu kuna kivutio kikubwa cha kuweza kuitazama Dar es Salaam kama ilivyo zaidi ya 95%. Ukiweza kufika kwenye hiyo eneo ambayo tunaita Dar es Salaam View Point, unaweza kuliona jiji la Dar es Salaam lote pamoja na manispaa zake. Eneo hilo limekuwa ni nzuri na watu wengi wamekuwa wakiweza kutembelea, na niwakaribisha wadau wengine kuweza kutembelea katika hili eneo. Sambamba na hilo, tuna maeneo mazuri kwa ajili ya michezo ya watoto, ambapo watoto wanaweza kupata sehemu za kubembea, ambapo sehemu ni nzuri, anaweza kabembea, mzazi ukiwa unapata huduma zingine katika msitu huu, basi watoto wanapata sehemu za kuweza kubembea. Sambamba na hilo, msitu wetu ni mzuri kwa ajili ya matembezi ya msituni. Msitu unaweza kutembea zaidi ya kilomita 27 ndani ya msitu, ambao msitu umefunga sehemu zote, unaweza kutembea pasipo kupata jasho la aina yoyote. Sambamba na hilo, tuna maeneo ya kufanyia ibada ambao ni kwa ajili ya meditation, maeneo tulivu ambao tunapokea wachungaji wengi na waumini wa madhehebu tofauti tofauti ambao wamefunga na kuja kupata sehemu tulivu ambao wana uwezo wa kuzungumza na Mungu wake na wakaweza kumsikia pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote ile. Sambamba na hilo, tuna maeneo mazuri ambayo ni kuna mzimu wa Wazaramo. Eneo hili ambao wamekuwa wakitumia wenyeji wa eneo hili ambao ni kabila la Wazaramo, ambao wamekuja kuabudu ili kuzungumza na miungu yao. Tumekuwa tukipata watu wengi, lakini kwa hiyo tunawakaribisha mtu kwa imani yake aweze kutembelea eneo hili na kuweza kupata huduma ya kuongea na Mungu wake. Sambamba na hilo, katika msitu huu tuna eneo linaloitwa Mashimo ya Popo. Ni eneo zuri sana ambao tuna popo wengi sana ambao wanapatikana katika msitu huu. Ni eneo ambalo unatembea ndani zaidi ya mita 500, unatembea chini unakutana na popo tu. Ni handaki kubwa ambalo lina mvuto wa aina yake. Msitu huu una mazingira tulivu, usalama umezingatiwa, huduma zote za kijamii zinaweza kupatikana katika msitu huu. Na nitumie nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote au wageni wa kutoka nje waweze kutembelea katika msitu huu, kwani msitu huu umekuwa na vivutio vingi sana. Kwa hiyo niwakaribishe wageni wote waweze kutembelea katika msitu huu, waweze kujumuika nasi. Niwakaribishe sana mje mtalii pamoja nasi katika msitu wetu wa Pugu Kazimzumbwi.
Naitwa Gift Emmanuel, mwongoza watalii ndani ya msitu wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi. Ndani ya msitu wetu wa mazingira Pugu Kazimzumbwi unaweza ukaendesha mtumbwi, unaweza ukalala kwenye mahema, unaweza uka experience usiku ndani ya hifadhi. Ni nzuri sana, tunawasha moto usiku. Karibuni. Pia kuna mimea mbalimbali na mimea 210, lakini kuna mimea mizuri ikiwemo mianzi mizuri, ikiwemo mipugupugu pamoja na miti mingine ambao. Lala ndani ya msitu wetu unaweza ukasikia ndege wazuri, unaweza ukaona wanyama ambao wanakuwa active usiku, Pamoja na kuona view ya msitu kwa usiku. Ukija kulala ndani ya msitu wetu, tuna mahema ya kulala mtu mmoja mpaka wanne, wanne mpaka wanane, na pia unaweza ukafanya shughuli kama ya kuchoma nyama ukiwa umelala ndani ya msitu. Ndani ya msitu wetu tuna pango la matambiko. Wazawa wa huku Wazaramo huwa wanakuja kufanya matambiko, na kufika hapo kwenye pango nahitaji mtu aliye msafi kwa ajili ya kufanya matambiko, na baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kwenda navyo huko, kuna sadaka ambazo watu wanaenda nazo, kwa pesa pamoja na wanyama, watu wanaenda kufanya matambiko huko. Matambiko hayo yanaweza kufanywa na mtu yoyote, lakini asili yake ni Wazaramo na wakati wowote ule unaweza kuja kufanya matambiko. Miongoni mwa vivutio tulivyonavyo, tuna bwawa. Ndani ya bwawa unaweza ukaendesha mtumbwi. Tuna mitumbwi ambayo unaweza ukapiga makasia. Kwa hiyo unaweza uka experience kupiga makasia ndani ya maji yetu tulionayo hapa ndani ya bwawa.
Moja ya vitu ambavyo nimekutana navyo katika msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi ni moja ya watalii ambao wamepita katika msitu huu. Hebu dada, tueleze kitu gani kinavutia katika msitu huu?
Yaani kwa kweli kuna vitu vingi sana ambavyo vinavutia, lakini kikubwa ambacho mimi kimenivutia ni boti hizi tunasema ambazo tumepanda, una enjoy mpaka unasema nipo Tanzania kweli.
Na ukiambiwa huje tena na tena katika msitu huu unaweza kufanyaje?
Nikiambiwa nije tena, kuna kitu kimoja ambacho natamani nikifanye tena, kwenda far, sababu nimeogopa, nimeambiwa waniachie tu hapa, lakini next time sababu nitakuwa nishakuwa mzoefu, nitaambiwa wanisogeze mbele zaidi.
Naam, karibu.
Asante sana.
Hizo ndio moja ya vitu ambavyo vimepatikana katika msitu huu, raha na starehe za uhifadhi katika Tanzania yetu. TFS wanayafanya haya yote kwa ajili ya kufanya Tanzania na uhifadhi wa ekolojia katika msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi.
Kwa kitu gani hapa?